Okay, welcome my people. Langu jina ni MCBC. Leo tuko hapa na the courtesy of Pwani University Students Media. Today we are pleased to have Mr. and Miss Fresher wa 2025 Pwani University. So ningetaka kuwa invite na I would like to start with ladies first. So Miss Fresher, hebu sasa tusalimie, alafu tuambie jina yako and then kwa wale ambao hawakujua waambie uko year. Of course tunajua ni year one but itakuwa sawa ukisema.
Okay, hello everyone. My name is Bright Akila. I do Bachelor of Science in Computer Science, and I'm happy to be here.
Yeah, Miss Fresher. Nimesema kwanza ladies first, so huyu nitamuintroduce tu baadaye. So Miss Fresher, if, okay, mpe kwanza ajiintroduce ndio tuingie sasa. Mr. Fresher.
Hello everyone, my name is Mark Muga. I am pursuing Bachelor of Education and I am the current Mr. Fresher from Busia County.
Yeah. Miss Fresher pia wewe umesema umetoka Busia.
Yes, I'm from Busia.
Akila and then Mark na Akila. Okay, now Miss Fresher, sasa tukiwa kwako nikuulize what inspired you ama ni nini ilikumotivate uingie kwa hii competition, like unataka kuwa Miss Fresher?
Okay, the main motivation was to get the crown because the crown is a symbol that gives you the opportunity to enter the county, the government offices for support, because I do support youth empowerment, and I am interested to have projects that will create job opportunities for our youth. So this crown is a symbol that will enable me to do that for my community.
Miss Fresher, nikikuuliza ushaenda kwa any hata competition ama hii ndio ilikuwa ya kwanza tu kufanya? Have you ever encountered yourself in any competition?
No, this one was the first one.
Sasa how did you feel? Ulifeel aje vile sasa ulisikia your name imetajwa, you are the Miss Fresher now at that day?
I was very happy, yeah, to be crowned.
Like umesema hujai, hakuna event ingine ushaienda ukakuwa wewe ndio like umewin competition ama tu ukainvolve kwa any ukajiinvolve kwa any competition?
No.
Wa? Okay, now Miss Fresher, now being wewe ndio Miss Fresher wa 2025, ni nini sasa, what do you want to do at this your reign? Not that wewe ndio Miss Fresher, ni nini sasa utafanya, legacy yenye utaacha now that next, unajua next year tutakuwa na mwingine, so ni legacy gani yenye unataka kuweka?
Yeah. Okay. I'll be planning a lot of projects. As I said, I'm interested in youth empowerment, and as a techie, as I said, I do computer science. So there are a lot of projects that I can do in the field of technology to support youth. So that's what I'm going to concentrate with, and I'll be looking for support in those areas.
Miss Fresher, nikuulize, before you came to the competition ulikuwa unafanya rehearsals now. Kuna challenges ulipatana nazo pale when you are doing your rehearsals nini ama ilikuwa vipi? How was your rehearsal?
Yes, there were a lot of challenges. First was looking for the outfits because they are very costly, and I had challenges in the financial support, but I looked for them, and I thank those who supported me in those areas as well, and my trainers as well.
Well, now Miss Fresher, nikuulize, did you expect to win ama tu ilikuwa just surprise? Ulikuwa una expect, ulikuwa unajua utawin ama ilikuwa surprise?
The competition was very tight. Of course, it was a surprise. I did not expect it, but I'm very grateful that I won.
So kwa competition kuna mtu ulikuwa unaona anaweza kushinda pale?
Yes. Competition ilikuwa strict kama
Actually you arranged with the tag. Unaweza kumbuka ni tag gani mwenye alikuwa anakupea competition pale?
I can't remember the tags, but the competition was real.
Okay.
Yeah.
Okay, now Miss Fresher tu, unajua watu sahii wamekuona, watu wengi najua wamekuona sasa. Na sasa wako pale nje wanauliza, na ni swali ambao kila mtu lazima ataulizwa. Is your heart taken? Kama iko taken sema, maanake kuna majamaa wanajituma pale nje.
Bado. Yeah.
Lakini pia room iko ama unajua umesema bado, you clarify, useme bado but mnaweza jaribu ama bado na msijaribu.
Yeah, nikipata mtu nitawaambia, but yeah, I'm still searching.
So you are still searching mwenye sasa wale ambao wanatafuta, kuna watu sana wamesema tuwatafutie Miss Fresher, wanataka kukuongelesha, so DM wamejaa ama bado hawajaanza kuingia DM
Wanaingia ingia.
ama wajui?
Wanaingia but siwajui. I guess nitawajua.
Okay, now Miss Fresher, now tukimalizia, I want you to describe like your fashion in three words, like kindness plus this plus this.
My fashion.
You got me? Yeah. Your mind fashion, like vile tu your ume fashion yako ya mindset iko. Unajua kuna wale watu unapatanga anakuambia kindness plus loyalty plus this is equals to this. Sasa yako itakuwa vipi?
Oh. I value integrity, authenticity, and loyalty. Yeah.
So tumekuwa na Miss Fresher, amesema anaitwa Akila.
Yeah.
Umesema hii hapo umesema uko single. Tutaonana nyuma ya kamera. Tutaonana naye nyuma ya kamera. Wacha sasa tukuje kidogo before turudi kwako, tukuje kidogo sasa kwa Mr. Fresher sasa. Ya Mr. Fresher, hebu umetuambia wewe ni Mark.
Yeah, I'm Mark.
Yeah, umesema umetoka Busia.
Yeah.
Okay. Sasa Mr. Fresher, ni nini ilikumotivate sana ukataka kuwania hii nini ya kuwa Mr. Fresher? Na unajua sisi kama ndume huwa hatutambuangi.
Yeah, so I think according to me, I decided to compete for this runway because I empower about boy child. Unajua wavulana wengi sana kwa modeling agency wanaonanga ni ile kitu ngumu, so I want to tell them, nataka kuonyesha hii kitu hadi si pia tunaweza. Unajua sasa boy child maybe akiniona ndani ya runway, I think atasema yeah, hata pia nataka kuwa kama Mark. So mimi kenye tu naweza sema, I want to enhance about boy child, at least au pia kwa runway, at least wakwetu wanaweza hii kitu wanaiweza au pia.
Yeah, Mr. Fresher, nikuulize, ukifanya sasa hizo rehearsals, unajua obvious, najua ulikuwa unaishi tu na majamaa wenzako. Haukuwa demotivated juu majamaa wengi hawatakangi hizi mambo na modeling? Sasa kuna challenge pale ulipata ama ilikuwa smooth?
Wah, challenges no ni mingi. Challenges ya kwanza, unajua sasa, unajua ilifika wakati wa attires. So natafuta attires, natafuta attires. So nakumbuka roommate wangu Baida aliniuliza, "Hey Mark, tradition yako hii unafanya aje? As in, ni ya kichawi?" Nikamwambia hii ni tradition ya Waluhya, so ni must nitengeneze tengeneze. Unajua sasa niliingia na moto. So akaniambia, "Ai, hizi vitu zenyu ni za kiajabu." So anashangaa hizi ni vitu gani, but ni part of fashion. So ilikuwa tu hard, as in unaambia msee nafaa hivi na hivi, as in ilikuwa hard hadi nakumbuka class yetu baida class yetu it was so supportive. I remember very well wali contribute pesa.
Ya hapa.
Class yetu wali contribute pesa kwa pwani hapo wenye tunasoma nao. I think everyone alikuwa anatoa 20, wengine 50. I think walinisupport. Alafu pia mabro pia walikaa, mabro wa hii shule, I think walikuja tu wengi wakanisupport, at least nikapata hizo attires. Unajua venye attires ni pesa mingi, so nilijaribu, I think nilijaribu kutafuta hizo attires juu unajua mimi nilitoka Busia. So venye nilitoka Busia, unajua so na stay hostel, so Hakuna venye ningebeba manguo zote nikuje nazo kwa hostel, na hiyo ni hostel, at least nyinyi wote mnataka feel mko comfortable. So nilibeba tu vitu kiasi, lakini venye tu nilikuwa naenda compete, nilishare na class yangu, nilishare na mabro wangu, at least wakanisupport. I think walinisupport ile tu enough.
So no, Mr. Fresher, sasa winning this hii nini sasa kuwin, how did you feel it personally? Sasa wewe ulichukulia aje kuwin hiyo nini? Kukuwa Mr.
Nilifurahi.
Fresher ama pia wewe, and of course nakumbuka nilikuwa pale, you were three men, so hakukuwa na cut off kwenu. Sasa ulifeel aje sasa now you are the kingpin?
Competition unajua ilikuwa tough. By that competition ilikuwa tough, everyone was better. Ukiangalia hao maboys, ukiangalia Roy, ukiangalia huyo Praise, I think walikuwa na walk, walikuwa wanatembea vizuri, energy was hadi hata pia nilikuwa naingia stage lakini I was dancing because so ni watatu, lakini sasa hii crown the main ni Misa, so sasa hata nikikosa nitafanyaje? So nilikuwa tu tensing, nikaambia tu Mungu anisaidie juu au pia walikuwa wanajua walk au pia idea zao ilikuwa too much, so hadi ilikuwa tu ngumu kuwin but actually nashukuru Mungu niliwin, at least nileta crown home and I think tuta work nao vizuri, at least agency ya modeling in Pwani male wakuwepo at least wengi sana.
Yeah. Na sasa hapo unataka kuingia, naona ukitaka kujibu swali nataka kukuuliza next. Sasa what's your goal now? Sasa sahii wewe ndio Mr. Fresher wa Pwani. What's your goal for this reign? Goals zako zenye sasa unataka kumake sasa kuhit.
According to me, nita reach out boy child. Unajua sasa hivi venye nilipost video zangu nikikuwa stage, I think DM ilijaa, maboys pia wanataka kuingia ndani ya modeling agency, so mimi nitawork nao, at least nitawaambia venye modeling iko, at least tutatrain nao juu tuko na matrainer wetu pia hapo SBN kuanzia saa 1 mpaka hapo saa 2. So mimi tu kenye tunaweza sema I will work with the boy child at least au pia kwa runway at least wakuwe better.
Na Mr. Fresher, ushaifanya hii nini ya modeling ama tu this was your first competition yenye ume attend? Ushaifanya tena?
As for me nimeingia runway mob. Runway yangu ya kwanza ilikuwa primary but sikuwin.
So ulikuwa na experience?
Nikaenda high school St Mathias Boys. So nilianzia form 1 lakini form 1 sikuingia, so form 2 nikajaribu pia nikatupwa nje. I think form 3 pia nikajaribu nikashinda. So after form 4 nikaingia saa outside hizo events za Busia. So Busia pia nimeingia runway mingi sana, so nikashinda Mr Peace Busia, hiyo ni ya Vicky Mosh Production. And then tena nikashinda Mr Face of Busia second runners up, hiyo pia ni ya Vicky Mosh Production. So I think runway nimeingia mingi, lakini pia runway iko na challenges. Runway utaingia ndani ya runway lakini ushindwe, alafu unajua sasa venye msee ana feel, una feel vibaya, lakini pia unajikaza tu, unasema tu siku moja itajipa juu jisa ukiacha unaachia nani?
Kweli.
Unajaribu tu juu hakunanga ile kitu rahisi baida, yaani tu ni kupush kupush tu, kung'ang'ana tu and everything will be fine.
Yeah. Yeah. Sasa Mr. Fresher, ni that one funny fact. Like ni nini hiyo kitu yako fun like inakuwa hidden? Like do you have any hidden talent like apart from modeling?
Yeah, niko nayo.
Gani hiyo?
Unajua mimi nacheza bake, lakini nilikuja hapa nikaingia huko pitch ya Pwani University nikaona energy ilikuwa yani walikuwa wananipeleka tafa, nikaachana nao nikasema hapa nao naona, unajua sasa mimi niko na mwili ndogo, so hiyo ball unajua hawa wako na energy sana alafu tena pia nakuanga dancer.
Yeah. Watu wameonga. No, wewe ni dancer. Ah. So ni gani ile hidden kabisa? Unajua kuna ile hidden ukiangalia huyo msee huwezi jua. Unaona kama mimi ukiniangalia huwezi jua naweza kuwa pastor, lakini sasa ile sasa wewe ni gani sasa hiyo hidden talent yako?
Mi I think sina hidden.
Hidden. Hapa yani katikati between hiyo bake na dancing ni gani like upendangi kufanya but ukifanya unaweza perfect?
Bake.
Bake.
I think Basketball nikiingia hapo kwa pitch nianze kucheza, anaweza perfectisha vibaya sana.
I think Showboy na I think ataona hii video. Showboy ni msanii pia, ni wabake, atakulini, atakulink.
Sawa.
Now that ni Mr na Miss Fresher, mmejuania hapa ama mlikuwa mnajua?
Tumejuliana hapa hivi. Mi nimemjua after the event.
But ushachukua namba. Sasa mmepanga aje kufanya kazi mkiwa wawili apart from sasa ile yako na ile yake?
Yeah. Tutaona, tuta build two projects pamoja, vitu zenye tutaenda kufanya pamoja, tuta discuss tu wenyewe.
And kwa hizo vitu mnataka kufanya, would you like sasa the school government ambayo ni PUSA waingililie, wachangie, wa contribute, ama mko sawa, mmejipanga nyinyi?
Yes, we'd like the school to identify the Pwani models as one of their sports clubs because most of the time tumesikia events zikifanyika unapata like what the models were promised hawapewi, and inaanza kuleta issues hadi during this period most people did not know that kutakuwa uko na modeling ya Mr. and Mrs. Fresher. That's why uliona there were only 3 male models and 7 females. But I'm sure kama watu wangejua more wangejitokeza na event ingekuwa fiti sana.
Of course umesema watu wanaogopa kulipwa, kulikuwa na hizo rumors, sijui vile ulizijua, but sasa tu confirm na nyinyi, were you paid? Mlipewa haki yenu?
Yes, tulilipwa, but yeah, ilikuwa kidogo, but hatu complain because tunajua previously watu hawakuwa wanalipwa. So yeah, tunashukuru for that improvement.
Mlilipwa. So hiyo ni kwanza tulikuwa tu confirm hiyo kama mlilipwa.
Yeah.
So mnataka government sasa hii iwaangalie sasa modelers kukiwa na any event at least wapewe kitu, si ndio?
Like watutumie si models ku brand the school, ku brand the events. Kama wangetutumia during the freshers night event, tunge create content ku advertise the event na most people wange show up for the event.
Of course we have another event coming this weekend, tuko na reggae night. Ama mko aware?
Hatuko aware, hatujaambiwa.
Sasa okay, sasa juu mmejua mtatokezea ama mnacheza chini ya maji pia?
Yeah, mkitu request sisi tuko open for opportunities because hiyo ni opportunity pia. Yeah.
Okay, na ebu Mr. Fresher. Mr. Fresher, tukimalizia kwako, hujatuambia mademu wameingia DM ama bado?
Unajua sasa shida ni as in, unajua sasa mtu aliona nikipatiwa bahasha. So baida DM imejaa, as in, yani DM yangu imejaa, unasikia sasa msee anakuambia ati mlipatiwa ati 10,000, 5,000. So unamwambia sio hivyo juu ndio pia ilikuwa pesa, lakini tunashukuru faida tu kutoka bure. Lakini sasa mkikuja DM nyinyi wote ati mnataka hiyo the same money, hata ikufike 5,000. Sasa nyinyi wote mnataka niwasaidiaje? DM baida wamejaa, wanataka madems wamejaa tu wanataka vacation.
Na mademu.
Sasa mimi mtu mmoja napeleka madems 10 vacation, hiyo na haiwezi hiyo. Vacation nayo zi. So vacation
Sasa hao mademu wanaingia DM, unawaambia aje kuna mama ama waendelee kuingia?
Madems wenye wanaingia madems wenye wanaingia DM, mimi nawapenda nyinyi wote, so sija decide nitapenda nani.
Wanaingia
Bado hakuna main chick, so bado naangalia angalia,
Unaweza wapangia timetable kila mtu aingie na class yake.
lakini for now sitaki. Sasa for now hapana, for now tu mwingie, ndawapenda tu kama ndugu yenyu.
Huwezi hata pia mmoja chance.
Mmoja mgani?
Oh, wewe ndio utachagua, wewe ndio utachagua wenye wanaingia DM. Unawajua ama huwajui totally, ni mtu hujui?
Na wajua wengine na wengine siwajui.
But tu with the time utawajua. So I'm pleased to have you, Mr. na Miss Fresher.
Mimi naitwa MCBC. Najua kama mmeniona saa hii mtaendelea kuniona, mtakuwa mnaniona. So I'm much humbled kuwa na nyinyi hapa. Thank you for coming. This is Pwani University Students Media. Thank you.